Kwa siku ya leo tutaongelea kuhusu polygamy. Polygamy ni kama papa anadécider, papa ama mama anadécider kubeba bibi mwingine, ama mama anadécider kuolewa na bwana mwingine.
Anadécider
Does it make sense bya mwanamke na Mama Chloe, unaona documentary mwa hivi ya Kurwanda, ule mama eko na babwana sijui bangapi.
Ah, ah. Achana bule Wa Rwanda tena?
Yeah. Mama eko na babwana bamingi.
Mimi najua wa Kenya.
Rwanda, Rwanda. Nilionaka. Pengine kuko wa Kenya, mimi nilionaka wa Rwanda.
Mimi nda wa Kenya, mimi naona wa Kenya.
Inaleta furaha wala inaleta huzuni munyumba? Inasaidia wala haisaidii? Eske bamama ama bapapa banapasha bichika, wanapasha kubitika wala basibitike? Unasikia, eh? Mweke maécouteurs kama kawaida tuongee. Mama Chloe, najua mudini yako banabiallow.
Sipendagi. Ha, Walau tu.
Unaona? Wanabiallow.
Hey, wanakushindilia.
Yes. Lakini sie Bakristo, no, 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 is a no no. But people still do it.
Yeah, people still do it.
Beko na bifanya njuu ya banasema oh, Culture ya kwabo inaallow mwanaume kubeba banamuke bawiri tusa, unaona, eh?
Ni culture ya zamani.
Tukienda mu Bibilia, eske bale bote nani barandika mabibilia, balikuwa na ba concubines, unaona, balikuwa na banamuke tu bako mpembeni nabo, unaona, banajipatiaka zile manini
Sasa
banajipatia banajipolesha na hiyo vitu, unaona. So actually, is it okay for women to accept this thing?
But does your church accept it? No.
No.
It's thing that ni ile tu ya kuolewa mahali tu anakuwa bibi. Mais ule wa mu église ndo ule wa kwanza. You're asking me if it's okay? My sister, you're asking even me.
No, is it okay that banamuke tuanze kubiembrasser hivi vitu? Njuu ukifatafata mingi, eh? Si tunaishi hapa Bulaya, bapapa bamingi benye wanaenda kwa Afrika beko na babibi bapiri kule.
Mama.
Unasikia? Hata kama shimwichike, amwitike asimwitike, eko naye.
Let me sleep. Niache kwanza nikunywe kidogo nipate nguvu.
Unasikia? Bile vitu tunapasha kwanza kubitika njuu ya kujipatia amani. Unasikia? Njuu mba mingi babo unakuta beko na force babibi yao mpaka baitike vile vitu. Unaona? So for me personally, abi sijui gisi mtu naweza jisikia, but I believe it, vitu vya nguvu sana. Mi najua kwamba mubamizilima banasema ya kwamba unaweza kuoa, lakini bibi yako wa kwanza anapasha kukuitika, lakini bamama bamingi ababitikake.
I know. Lakini sheri wangu sio kuitika.
Unapasha kuongea na bibi yako.
Napasha kumjulisha na donc hakuna condition ya semengo mpaka umjulishe. Donc unamwinforme, unamwinforme, no hapashi kupatia permission, hakuna kwamba ba permission.
Oh, haiko sema oh, umwambie na aitike. Hakuna mambo ya kuitika.
Ewe vitu niliingia mo kabisa nikasema no, mi napasha kujua. Mama, nilisikia baridi mgongo. Baridi mgongo kanichukua chururururu. Nikasema kumbe sasa sio hata bibi wa kwanza hapashi kupana akoro. Bana kuinforme. Tu comme dire que na asipo kuinforme hafanyi kosa.
Njo vile vinaandikiwa mkurani. Kama shikuinforme hafanye kosa.
Mama, kote ya hiyo sasa kwetu huku sisi banamke tositolela.
Yeah.
Damasha tositokufa na biso. Juma nakwambia mwana, lakini wanawapatia condition moya. Mwa hivyo vyote hawavifatagi bakaka zangu. Kama ulimnunulia gari bibi ya kwanza, bibi ya pili namnunulie Tesla. Kama bibi ya kwanza pata Tesla, wa pili Tesla, wa tatu.
Sinjo kisi wanasema, yeah, you have to give them equal love.
Kama uleta vikwembe tano kwa bibi ya kwanza, vikwembe tano wa pili, vikwembe tano wa tatu.
Yeah.
Donc ikwe equal love.
Yeah.
Sasa na hii ekonomi na njala ya hapa nje,
Sasa unakutaka
unakuta pako mwenye iko favori. Na bana favorize.
Yeah, there will always be a favorite.
So it become a favorite.
Yeah.
Huyu huyu, oh, anampenda huyu. Na sasa tatizo yenye liko, hawana uwezo wa ku keep up na hizo ndoa zote tatu.
You hauna, si njo mimi nakwambia babwana ba mingi wanapenda polygamy ni bapauvre.
Unaona? Lakini poligamia ya wamisimani wanamke watatu.
But you, Mama Chloe, kama unatafuta polygamy, it's better to be rich.
Naruhusiwa ndoa tatu.
You better be rich oh.
Kwa rich kama bwana ya Regina Daniel, kama unatafuta kunini polygamy.
Ehe, the way he's doing it, but na ye peke kuna kwenye Binamchanganya kuko kwenye ule plus all the sudden unaona ule Mwarabu, kama ni Mwarabu, kama ni mtu gani.
Sometimes bina mchanganya. Bopeki kwanza mwanamke hawasikilizani. Why do you want to bring that kind of vibe in your house, in your children, in the future?
Hiyo kusikilizana itakuwa. It's the selfish of men.
Why?
Mimi Mwenyezi Mungu anisamee, najua kama hivi vitu wana Muislamu wanavikubalia, sipashi kujiopose na, lakini mimi kwangu mimi vinaniumiza roho.
Ya maana kuna vitu vya mingi vyenyewe Biblia wanasema so na so, but I don't really agree with everything. Unaona?
Yeah, mi kwangu vinaniumiza roho, vinanitia chuki. Kwanza nikwambishe mikweli, dama sa mi siwezi aseme ngo dama masana kia wapili ngo kunikubali, vita.
No. Unaona? Ni vitu vyenyewe.
Vita juu sitakupatia tena mapenzi kama bwana yangu, sitakupatia attention, sitakupatia care, sitakupatia affection juu takuwa nakwambia papa ozoluka nini kende kuna na numero de uli na numero 3 oyo ozoluka awa nini uko na manani zako zingine shwa option zako zenye uliletaga fata kule.
Hakuna. Wende. Option ya
Unaona sasa unakutanaga analeta ule bibi wa pili, hamjui caractère zake. Sasa hivi nakia kuwasha kule moto, anaanza kia kuambia kama problème zake na bibi yake wa pili wale za ile haiko bagage yangu, ni bagage yako, bakera na vitu vyako na buchafu wako ulienda kukutana navyo kule, unaona.
No. Yeah. Unajua life is a gift. Mungu anakupatia mikono, you choose, unaweza kuchoose kuiharibu wala kuitengeneza.
Damari sana unachuzi kutia tu chaos,
Lakini unakuta bapapa ba mingi ba pauvre mnapenda kuharibu maisha yenu sana.
kutia ikuwe peaceful. Afu sasa bale benye njaa ndio benye wanaganganiaga hiyo nani, wanasema pauvre njaa.
Sinjo venye miko nasema kama unatafuta kuwa polygamiste, make sure you are rich. Unaona, njuu mwanamke ukimpatia makuta lo akieko aleze na huku lozosala makambo na yo problème eza te, lakini bino mwe banjalanjala tu asionenda kwa polygamie.
Aba banjala njo benye banasema polygamie banatia mbele.
Hey. Njo nakuta banamke banapigana, banachambulana njuu ya nini? There is no money. Unaona?
Hakuna frank juu bako banapirikishana, unaona.
Pakusa apeleke ration huku, apeleke ration huku, unaona? Na aba banjala aba njo wanatosha maneno huku na huku, anachunganisha banamke bote njuu musisikilizane.
Ehe, njo kwenye problème iko, musisikilizane, unaona.
Yeah.
Na kitu kingine kinakuwa sa utakufa mbele ya mkuwe mnawazaga kwanza mbele ya kwenda kuandika hizo mama unako kufanya hizo mandoa zenu hizo za bana, mufanyage matestament zenu juu après mkisha daye huku nyuma huku famille watoto wanaanza kuuana, kurogana, wanamalizana juu ya nini?
Unacha kausi.
We papa moya tu selfishness ya huku chini inakufanya juu ni huku chini, hakuna kingine kinaenda kufuata kwingine mwanamke.
Kama uko na bwana mwenyewe alisha kabisa kuichikile mapolygamie yake tu sa e bwana, situ kama uko na nyumba
Anza kugabula watoto yako mzuri, gabula tena
mwanze mwambie anze andika testament sahihi njuu mle mle makaishi mle alienda kanisa kwenda kudae kule anakwacha pale na maproblem, unaanza batoto banaanza tokea huku na huku, bibi wa pili anaanza kuya sijue nini tusa madésordre.
kabisa. Mahata take hapa za hivi na hivi. Alafu na mafamille dama siku nasema zi famille ya bwana njo aba babelle-sœur na banani njo bane batu sama banakuwa batu babaya. Misema babelle-sœur bote kwa babelle-sœur baba batu babaya bana encourager kaka yabo aoe bibi ya pili.
Yeah.
Utazania bunyumba ni bunyumba wako wako busha kushinda unekala bunyumba wa wengine mwanamke kama weye una encourager kaka yako aenda kaoe inji, unamletea babelle-sœur banale
Babelle-sœur bamingi benye banakuwa bana advise hivi bakaka yabo, unakuta manyumba nabo abekalaki mabunyumba abo
Damarisiana mi na yo mwenye belle-sœur kabisa naletiaga bamomi grand frère wake.
makambo.
Anaona vraiment iko na uko nalilisha mwenzako mwanamke, mais munasabaga karma is a bitch, eh? It comes around, sa itakuhit weye, inakuhit even harder than how you are hitting your fellow woman, unaona.
Yeah.
Ete tena majina mabelle-sœur nani mwali kwambiaga se belle-sœur fo mutese? Belle-sœur ni dada yako.
Unakutaka bantu bengine ukiolewana nabo asema oh, kia tusukuria masani, kia tupikie, kia tufanzie nini, utupatie makuta kama sifanye banaanza mchamba libala ndengi mabunyumba mi sijue mabunyumba yenye mkwamo vraiment, lakini mwanamke mwenye anajijua Haupashi kuingia fazi kama ile.
Atusonge bugali sijui nini. Basi banaanza voila Na huyo rafiki yake ya belle-sœur Atasema, "Ah, niko na rafiki yangu basi, niko na rafiki yangu." Unaweza kuambia Adam, si hapana, kakangu kwa bien kuya atakuoa, ule mwanamke ataachana naye. Iko na kudanganya juu kakake hatachana ule bibi wa kwanza. Utakuwa likangu kama ubatakia kukuoa tena, utaikala hapo, utangoyaga divorce, ukolemba nayo.
Ukolemba.
Ozofanda na yo kaka na bazolia yo tongo, midi, soir, ozosokola masani. Rafiki yako iko narcissiste. Iseme rafiki yangu iko narcissiste juu anataka tu akucheze maisha yako. Iko selfish. Unaona, eh? Hizo ndoa zenu polygamie munataka na nazoko bolingi ba polygamie na bino yebaka nde lukaka nde mbongo, boluka nde mbongo.
Yeah, kama unatafuta kukua polygamie, kuwa Mtu arishi, hapana kuwa pauvre.
Luka mbongo. Bozwa pe mbongo.
Pauvreté bwako njo unaenda tuma unaweza kuchonganisha huku na huku, huku na huku na huku.
Tamasa, eza pe mbongo te.
Mobali ya mbongo ashina na ile muda kwenda kuchonganisha babibi yake.
Tena mbaya ya mbongo ozala shish te, eh? Usikie kutosha franga vinakuwa vigumu. No, ifo kutosha franga. Kama una mwanamke tatu, mbongo kokita yo. Franga zinapasha kutoka. Ujue ngisi utabakamata mzuri. Bo ukuwe na valeur ya hiyo polygamie yako yenyewe, watu watakuwa naipania kwa example. Hapana sio polygamie za kusema za umbea. Umbea mfamia yako. Wewe huyo bwana mbea wa ajabu.
Na hii mafamia ya Bulaya, kama unaona bwanako aisha kuwa na watoto wengine nje, ko na bibi wa pili kule nje, make sure anaandika testament pale. Hata kama ashanjike, lakini we ku gouvernement inaandikwa kama ni we njo bibi yake. Bandugu yake bakule kwa Afrika wanakuwa wanajua kama iko na bibi wa pili, bale njo batakosha amani. Batakosha amani. Hata gouvernement inaandika kama, oh, hii bintu ni vyako kwako na we na batoto, me bale bandugu yake bako Afrika watasema hapana, alimletaka huyu macho yetu akamtosha na mali, ni bibi yake ya pili, tunamrecognize. Weye bile bintu napasha kuvidiviser, njo kisi wanakwaka. Make sure anaandika testament.
Make sure naandika testament. Na kama iko kule kula Afrika kule, so akufia pesa usiwapatie hata enka. Si bako kule Afrika damu sio.
Batakulanda Na nani
Kuloga. Na bulozi. Bon, pako une copine à moi kuhusu hiyo polygamie, ni somalienne, eh? Na wanaume mnaruhusiwa ndoa tatu jameni, Waislamu ndo hivyo tena. Tunasema how do we go about it, how do we go about it? Na yeye alifanyaga tu ndoa, anaishi na bwana yake. Nikamwambia, uende ufanye mariage civil juu pale uko wa kwanza mkukamata, donc kila kitu kinye bwana atapata mnachangia. Unaona kenye mtatafuta ni mko hapa hivi, mko mnaanza maisha mko bawili. Donc hiyo nani, hizo nguvu zako haukuna zitupa bure. Unaona sasa akauliza sasa, how do we go about it sasa kwa juu ya mamali na vitu gani? Unaona atakuya kuleta wengine bibi, huyo bibi ake kuenjoy, unaona mwa ile nyumba yenye uli kuna save penge una save, Una sweat for, you understand, ma renovation na nini, unaweka buflanga, unaona mnakula maragi na wali mwezi mzima, njoo mko mnatafuta mujenge au mnunue kwa kanyumba.
Yeah, you were sweating for, yeah.
Nikamwambia panakuwa sio prenup tu ndo Hiyo prenup sio tu kusema ngunaandika ngo siku ya divorce, no.
Prenup, yeah.
Unamwandikisha barua prenup ya kusema kama hapa wanaume mtanichukia, mtajaza huko huko, si, mimi sijali. Ndugu zangu wanawake, unaandika hivi: mali yoyote yenye mimi na wewe tumetafuta pamoja, yenye we na yeye mtafuta pamoja, unajua imetoka kwa mshahara yenu nyote mawili. Wakati anaoa huyo mwanamke na watoto watakaozaa hawana access ya ile vitu, ya nyumba au makuta au gari.
ya ile makuta,
Bwana, ukileta bibi wa pili au watatu, unapasha kumutafutia iwe na yeye mutafute vitu vyenu. Kidike siku wana utakufa, vitu venye viko byako we na bwanako mlitafuta bitabakia byako. Huyo bibi wa pili na yeye vyake alitafuta na bwanake vyake.
Njuu kama ashibifanye vile, Conflit, yeah.
Conflit. Njo panakia conflit. Cuisine na mimi ni yangu. Unaanza sukumana juu ya kupika. Unaona? Kidike wakati anaenda kuoa mwanamke wa pili, hailazimishi akae nyumba moja naye.
Hapana.
No. Kama uliandika hiyo barua, kama balikuwa bakakutia tu mu nyumba pa batakuletea wapili, utaikubali juu hauna droit yoyote kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo sasa akitakuwa mke wa pili, anampeleka kwa nyumba yake huko, sijui wapi huko kwenye ataenda kuishi na mke wake.
Maanake hapa Bulaya unaweza viandika vyote ile
Tout ça c'est fait ni hapa Bulaya ni Afrique. Donc ni question tu ya maéducation. Donc tunapasha kuwa éduqué, tunapasha kuwa éduqué kila kitu, culture zinapasha kuchanger. Unaona, haukatali hiyo polygamie. Des fois que une chose est sûre que mwanaume akishataka kitu hawezi kumgeuza.
Lakini sasa cha nikwambie hii point hii. Unajua bapapa beko nenda Afriki, wanaenda kuzala kule, abapendi kuacha batoto abo kule.
Bako nawaleta huko.
Bantafuta bakuletee weye mwanamke wa kwanza uleye. Do you understand the painful? Bwana anatoka mundoa, anaenda nazala Afrike wala nazala inje, kisha anatafuta kuleta ule mtoto mundoa, njuu we wa ndoa njo umunini
Pako kitu kimoja.
Umukomalishe.
Yeah, pako nani mbili situation ni mbili différent. Mi naolewa na weye, uko na mtoto mwenye ulizalaga ungali jeune au mwenye ulizalaga mbele. Mi naolewa na uko na batoto, unasikia? Au mama bashakufa hapo na batoto, unataka unakia Bulaya, watoto unataka kubaleta sasa, c'est comprend. Huyo mwenye anaenda kucheat, donc senye ni cheat, anaenda kucheat huko Afrika akazala, anataka lete mtoto walikangu na ye umuleye.
Nandako, yeah.
Hapo ni no.
Ni no.
Namulea kama nani?
Sasa si na yeye anakwambia kama ni no, bunyumba bunaisha njuu awezi kuacha mtoto wake asufrire Na wewe uko pale.
Huyo anatoka Buishe. Buishe. Pako nani ye mama na ye mama woyo mtoto bapandishe bakia kuishi Bulaya.
Atabapandisha je?
Vile wanapandisha.
Huku Bulaya wanakatala polygamie, atambapandisha je?
Sasa ngoja nikuulize kitu moja. Erega hapa Bulaya napo banaangaliaga. Unaenda kuleta mtoto mwenye au kudivorce kana bibi, uko na bibi hapa, unaenda kuleta wengine mtoto mwenye unakutanisha, donc mtoto ni cheat. Bazungu abakupiga kino. Mais banadanganyaga.
Lakini Bazungu abezi kuitika ulete mtoto wa kumpembeni, si banakuwa wanapima ni DNA.
Banapima ni DNA, oui. Banapima ni DNA, mais unapasha kuexpliquer mtoto anapasha kuwa ni walizaliwaga avant. Uko unanisikia? Ou bien ulidivorce, unaleta mtoto wako, ulidivorce, huna mariage hapa.
Sasa kama ni wapembeni abezi itika?
Sasa il faut unapasha kujustifie kisi mtoto uli nani? Mama yake ni nani, vitu gani?
Hey, bapapa mko na mambo mingi. Mnaenda kuzala nje, kisha unaanza kumletea mama munyumba mtoto ase aleye. Ha, bamama mko na kazi ya kuvumilia. Njo vile Mungu alitupatiaka roho ya kuvumilia, roho munene soki yo oza na nani na motema munene ya kuvumilia mambo kama hii, hakuna shida, eh?
Hakuna shida vraiment.
Kila mtu ako na njia yake kisa anapasha kuinini kuitembea, lakini pia mwe wenyewe amuwezi hivi vitu, haimaanishi kama mko batu babaya, ni décision eza kaka décision.
Yeah, ni Juu ni vitu venye mnaweza kufanya, unaingia mu shiriki, shiriki ni donc ni kuingia mu wafumu, bulozi. Jua nini ni ile jalousie. Jalousie ni kitu kibaya sana kukuletea mtu mwingine, unasikia mkuchangia mtu bwana we.
Na mwe benye mko unazala na haba we, okay, tuseme kama uko fille ama mama, unazala na mtu mwenye unajua kama eko na nini na libala na ye, unasikia eko na bibi mwingine, mnazala kubwizi yenye mlikuwa mnafanfa mabitu ya wizi yenu, aye utajisikia so comfortable kumpatia ule bwana mtoto ase ule bibi mwenye urumiza aende alee ule mtoto. Eh bwana, mi sijue kisi mnajisikiaka, lakini mi siwezi achilia mtoto wangu aende kwa bibi wa kwanza.
Ah, haiwezekani.
Unaachilia mtoto tu anaenda tu kusufriri kule.
Au juu mtoto anaenda kusufrire. Hata kama ule bibi anasema ngonongo sebongo mlete huyo mtoto, juu kama mtoto anaenda kukoropa, mtoto anaenda kuosha masahani, mtoto ata maisha yake atakamatwa vizuri, ni trauma ndo kunapatia mtoto.
Lakini aba mama ba Afrike, aba mama ba ku Afrike Beko mafu mafu njuu anaona kama vile ule mtoto anakuwa kama ticket yake.
Sule mtoto wako.
Ule mtoto wakimuleta huku naye Atamletaka.
Ah, naye atamletaka.
So hawazi benye tuko nawaza sahii kama mtoto atakuya batamtesa, batamkamata mzuri tu sa unaone habiwazi, ye anawaza tu intérêt yake.
Yeah, but it's wrong.
It's wrong.
It's wrong. Juu saa moya saa moya gouvernement Inakukatalia juu déjà kama we ulitika mtoto akuye, we unapasha kusinyika, unakamata nsivara yo mtoto.
Mama, mama mzima upashi kuachilia mtoto.
Understand? Kupata nsivara yo mtoto, responsabilité yo mtoto.
Ni bibi wa kwanza anapasha kusigner.
Eh, anapasha kusinye. Sasa naambia kitu kimoja. Ataenda mtoto ataikala sana, anaenda kulitisha mamake ai.
Akikomala.
Akikumala quel âge?
Atamwitisha.
À quel âge? À 18 ans.
Mbanda nayo akomi nani na voisin.
À 18 ans. À 18 ans. Atakia munyumba, ataenda kwa mtoto wake garçon. Eh, akenda kubengi sai.
Mambo ni mambo mengi huku nje huku, unaona polygamie haiko kitu kizuri. Papa, ukiwaza tu kubeba bibi wa pili, make sure uko rich, make sure mama eko okay with it.
Jua gisi utabifanya.
Usitume wanamke beko nagombana njuu tu ya pauvreté bwako, njuu watu bamingi wanagombanaka tu njuu ya pauvreté. Unaona, haubiwezi benye uko naweza kujisatisfaire banamke bawili, lakini mumufuko hauwezi kuhudumia wanamke bawili. Unaona, ile ni selfishness, haiko mzuri.
Haiko mzuri hata kidogo.
Njo maongezi ya leo. Uko na ingine ya kuongeza, mama Chloe?
Ha. Hiyo polygamy muisikie tu hivyo eh.
It's not easy, it's painful process, yeah.
Not easy, not easy. Only kuwa tu na bwana anaenda nje na unaviona anaenda nje, anazala nje, binaumiza kuwa na wengine. Sasa wanasema ngo familia ya bwana ilimkubali, njo pale hata mamukwe unamzarau au munani, unaona tu sa bwana unaleta tu ma disrespect zenye hazingepasha kuwa, unaleta fuyo na babwana wenye habatolere fuyo. Na kama bwana unajua kama hautolere fuyo ya banamuke, hautolere makelele ya banamuke, hautolere bisirani
Na bikao.
Babikao vya kila wiki kila wiki haubitolere, achana na polygamie, haiko yako.
Eh, hawa banjo wanafata polygamie ya nguvu sana haba.
Ehe. So yo olingi na yo koloba te, olingi na yo makelele te, olingi na yo eloko te, badrama olingi na yo te, we njo nagangania o second wife. But ngoja nikwambie kitu kimoja tu, kuna wakati utabakia na one wife.
Yeah. Njuu haiko kila mtu atatolere vile mavitu vya vile kila siku yote miaka ngapi?
Munaenda muna ongo jeune fille huyu aishazeeka, ushamuzalisha njo maana anazeeka. Eh, au kumkutana vile. Eske we hauzeeki? Unaenda kutafuta jeune fille, jeune fille naye anataka kuzala. Eh, kuko mwenye jeune fille alizala. Eh, anasema oh, mi niko nakimbia kule fo ya batoto. Ah, papa. Olukaki makambo te. Okima lisusu awa. Ozo juu hapa nisha kumaanisha kuna kelele. Hapana.
Imagine.
Kapambane na hali yako.
Kama unatafuta kufaa polygamie, waza sana. Ni action yenyewe unaleta njuu ya kubomola familia yote. Ni vitu vyenye vya masekonde, vya maminutes, mais unaribisha famille yote na futur ya familia yote njuu ya décision ya bumbafu yenye ulifanya. Benye mko pour polygamie, please mtuambie mule kama okay, tuko pour. Mais benye mko against pia namwe mtuambie kama mko against. Mais
Ah, hapo ni banaume njo batakuwa bako pour.
Hata kama beko pour, batuambie na gisi wanapasha kugérer ma situation.
Batuambie gisi batagérer ma situation.
Haiko tu kuitika njuko na wazia ndondo yako, hapana.
Za kulogana, kupigana, kufani, mtuambie.
Unaona?
Eh.
Yeah. So guys, thank you so much. Njo ilikuwa maongezi ya siku ya leo. Tutaonana tena next time.
Thank you.